Abi Huraira ni nani? Amepata bahati mbaya, maskini, ametukanwa, ameshambuliwa. Itakuwaje akae na Mtume miaka 3 ahifadhi hadithi nyingi kuliko kina Saidina Ali, kuliko kina Abi Dharri, kuna bwana, hakwambia amehifadhi nyingi yeye. Yeye ndo aliotoa hadithi nyingi, sio alihifadhi nyingi. Saidina Abubakari hakuhitajika katika hadithi, walikuwa masahaba bado wakaliwa bichi wote wanazo hadithi za kutosha, wakahana haja. Saidina Umar ikahitajika zaidi, zikaongezeka zake. Saidina Uthman alikuwa ameshughulika na Qur'ani, hakutoa hadithi. Saidina Ali zake nyingi zaidi, Abdullah bin Abbas zake nyingi zaidi. Abi Huraira alijitolea hasa, na Abi Huraira kwa ni muongo hasa, sio takuwaje hadithi 6,000 kwa miaka 3? Licha ya Abi Huraira, hata mimi nikijihusu miaka 3 kufuata hadithi naweza kuhifadhi 6,000, sio Abi Huraira bwana. Mimi nikasema nitakufuata hadithi miaka 3, sina kazi nyingine, sina nahau, sina kusomesha, sina dawa, nimeketi ni hadithi, si kitu ni mwaka mmoja hadithi 2,000 takriban, siku moja hadithi 7 au 10. Basi kweli hivi fahamu yangu imeoza, siwezi kuhifadhi hadithi 7 au 10 kwa siku moja mimi, na sina kazi nyingine. Abi Huraira una matatizo, watu hawakumwelewa. Abi Huraira alipokea hadithi sampuli tatu. Sampuli ya kwanza alipokea kwa Mtume, si nyingi sana, ni kidogo, kama Abdullah bin Abbas, si nyingi, nyingi alipokea kwa masahaba. Sampuli ya pili, hadithi ikipokea na sahaba wenyewe alikipokea, hawamtaji tena yule sahaba, mtaja Mtume tu. Na masahaba wengi walikitumia mpango huo, qala Rasulullah, kumbe mmemsikia sahaba mwingine, akiulizwa kwamba la, mmemsikia fulani. Sampuli ya pili, Abi Huraira alikuwa una dhakai hali ya juu kabisa, alikisikia maneno ya ahli kitabi, saa ya kutoa pengine hupitikiwa na dhuhuli, akataja ile maneno ahli kitabi akafanya ni hadithi. Ama kwa amekusudia uongo, nataka kutunga uongo. Na sababu nyingine, wafalme wa Banu Umayya walikiambia atoe hadithi kwa maana mangine, kisha wao wakaifasiri maana mangine ili kwa lengo lao, kwa sababu Abu Huraira ni mtu una ubinadamu, una Abi Huraira na ametungia vitabu fulani za kushambuliwa na ametungia vitabu sana za kutetewa, kitu ambacho kwamba micha alistaajabisha ni kwa kweli Abi Huraira hadithi nyingi sana, lakini nilijaribu mimi kufanya mutaba nikapata zaidi ya nusu wamepokea wengine si Abi Huraira, kwa sababu hadithi zake zina mutabaati na shawahidi, na leo ngalifuata kweli ningelipata pengine karibu ya 90% zina mutabaati, lakini sikuweza kwa sababu elimu yangu haikufika huko, na mtu hafanyi kitu wala takfu ma laysa laka bihi ilmu. Lakini kile nilofuata mimi zaidi ya nusu hadithi ipokea na Abi Huraira lazima ipokea na mwingine, na nyingine ni hayo amepokea kwa ahli kitabi, pengine kaja akaifanya nini. Na tabi Abi Huraira alikipenda sana kutoa hadithi, si maana alikuwa ni muongo, na ndio Saidna Umar akamzuilia asitoe hadithi kwa sababu aogopa si hadithi zake zikababaisha. Saidna Umar kwa maukifu kwanza itangae Qurani hizo wewe, kisha hadithi zitapatikana. Na hii ndio msimamo wake Saidna Umar, kwa sababu Abi Huraira ni mtu na alikuwa ni mtu tabia yake mzuri, na ameombea dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mtu ambaye kwamba alikuwa hapendi fujo. Wakati wa vita yeye alikuwa yeye akaenda kwa Saidna Ali kuswali siku zote, wakati wa chakula akija kwa Muawiya akila, akiulizwa vipi, akaenda taamu Muawiya adsam wa salatu Ali atam, kwa chakula kizuri cha Muawiya. Saidna Ali hana chakula wala, lakini swala kwa Saidna Ali. Ukitaka kuswali swali kwa Saidna Ali, ukitaka kula kale kwa Muawiya. Waljabalu aslam, wakati wa vita ukaa jabalini kaangalia, hakupigana, hakuingia upande huu, hakuingia upande huu. Sasa watu pia akamtia komboni, mwenyewe ametafuta amani, hakusalimika. Ni masala marefu ya Abi Huraira. Wengine wameshambulia kwa nini kuwa na majina mengi? Maana Abi Huraira kuna kauli alikuwa nani, alikuwa nani, alikuwa nani, lakini kauli asahi katika makauli 30 kama alikuwa Imam Nawawi, wasmu jina lake Abdurrahman bin Sakhri.
Jina lake Abdurrahman bin Sakhr. Ala al-asahi, katika kauli ambayo sahihi zaidi, min nahwi 30 qawla, tukitoa katika kauli 30 majina ya Abi Huraira yamekhalifiana sampuli 30. Alitangaa kwa Abi Huraira kwa sababu aliona unachokijipaka kidogo alikikipenda sana, basi hata Mtume alikimwita Abahir, ya Abahir, Aba Huraira, Abahir. Na wale mashia wakimshambulia Abi Huraira, lakini hughafilika ya kuwa maimamu wao wa kishia ziko hadithi yapokea kwa Abi Huraira, Imamu Ali Zain Abidina, Muhammad al-Baqiri, ziko hadithi Jaafar Sadiq zimepitia kwa Abi Huraira. Ikiwa mtu ni muongo hapokei kabisa. Ikiwa amepokea kwao, maana yake kuna hadithi ambayo si muongo, na ikiwa kuna hadithi si muongo, huwa basi na zile nyingine zina njia hatukuzipata, au ni hiyo amepokea. Ziko nyingine ni Israiliyati, hatukatai, lakini hakukusudia uongo. Ama taamudul kadhibi hakuna, na ingawa watu wameshambulia sana.